Yes, I bana, mambo vipi mwana members wa TW Media, popote pale ulipo na kusalimu bana. Mimi hapa naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede, nikiendeleza kusawazisha vitu vya TW Media popote pale ulipo, nadhani unanifuatilia mwanetu. Leo bwana, nimekujia na kitu kipya sana ambacho unakijua, lakini kama utakuwa umesha peruzi kwenye mitandao hii yetu ya kijamii utakuwa umeshapita nacho na utakuwa umeshakiona. E bwana, msanii wetu Nyagoman tena kwa mara nyingine ametusua bana. Unajua watu wakisema kwamba mtu akizaliwa na bahati ndo hivyo, mtu akizaliwa na nyota yake ndo hivyo hivyo, tusimtenge mtu huyo. Nyagoman ni kati ya wasanii wetu wa Kibembe ambao wamepata nafasi ya kwenda mbali zaidi kwa mziki wake ambao aliofanya wa It Is My Time, ni kati ya nyimbo zake ambazo zimempatia nafasi za kwenda mbali sana. Sasa hivi tumeona posti zikiendelea kwenye Instagram, Facebook pia na YouTube, pale TikTok pia. Tukiangalia Baba Levo akiendelea kusawazisha picha pamoja na video ambazo wasanii kwenye uzinduzi ambao watakao perform pale, na kati ya wale wasanii ambao watakao perform tunamuona ndugu yetu Nyago naye yupo pale. E bana, kati ya wasanii ambao walitusua sana wa Kibembe wa nyumbani Kongo pale, unaona watoto wa nyumbani pale Ubembeni pale, najua washanipata sasa hivi. Nyagoman ni msanii ambaye amefaulu kiasi kikubwa sana kufika, yani kupiga hatua fulani hivi ya kufika sehemu pale ambapo anapohitaji. Na pia tumwombee sana ndugu yetu kwa kazi ambayo ataenda kuifanya pale kwenye uzinduzi wa Baba Levo. Najua sote itakuwa pale Kigoma mjini pale, na pia yule ambaye anataka kumsupport ndugu yetu Nyagoman, najua ataenda naye na atakuwa naye popote pale ambapo anapoenda. E bane, najua Nyagoman alitoa mziki wake wa It Is My Time, uliiti sana hapa kwetu na pia nje hapa nyumbani ulienda sana, na pia tuliona alitamba sana kwenye media nyingi, kwenye TV, pia hata kwenye FM nyingi sana alitamba sana akizungumza ya kwamba yeye ni mbembe wa kwanza ambaye amepiga hatua kubwa sana, ambaye wabembe wengi sana wana ndoto kama na hiyo ambayo yeye anayoiwaza. Kati ya mitandao ambayo nimepita pita leo ikiwemo Facebook, nimekuta kule ameandika mstari mkubwa sana, anasema ya kwamba wanangu wale ambao wanaendelea kunisapoti, nimesema asante sana. Mimi nitakuwepo pia pale Kigoma kwenye uzinduzi wa Baba Levo, jinsi ambavyo watu watakavyo perform na jinsi ambavyo Baba Levo atakavyozindua, mimi pia nitakuwepo pale. Kati ya wasanii ambao watakao perform, Nyagoman naye pia atakuwepo, akiwemo Zuchu, Billnass, Marioo pamoja na D Voice na wengine wengi sana bwana. Ni mara ya kwanza kabisa wasanii wetu wa Kibembe wanaenda kuperform na watu wakubwa sana kama vile Zuchu, D Voice pamoja na Marioo, Billnass. Tukichukua Billnass ni msanii wa kizamani sana, licha ya kwamba anakuja kuiti sasa hivi. Najua wasanii wa zamani sana watakuwa wamempata ndugu yetu Billnass pamoja na Zuchu, Queen wa Bongo Flava sasa hivi ambaye ameiti sana. Unaona, tukiangalia watu ambao wameiti sasa hivi, Zuchu naye ni mmoja wa madada ambao wameiti sana. Unaona eh? Wanafanya nyimbo zao na zinaenda viral sana. Na e bana, tumpatie tu hongera zake na pia tumuombee Mungu aperform vizuri pale ambapo atakapoishia bana. Sisi kama TWM tunampatia hongera, hongera sana Nyagoman, na nenda kupambana ndugu yetu, endelea kutambulisha kabila lako.